Tunaliinua jina la Bwana Mungu wetu aliye mfalme wa amani, aliye simba wa Yuda, Mungu wa miungu wa milele. Leo tunajikumbusha katika kitabu cha mtumishi wa Mungu Nehemia ambacho kinazungumzia habari za ujenzi wa Yerusalemu baada ya kubomolewa. Lakini huyu Nehemia alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme Artashasta. Lakini Nehemia alisikia habari za mji wa Yerusalemu kubomolewa, ndipo Nehemia akalia kwa machozi. Ndipo Nehemia akaazimu moyoni mwake kufunga na kuomba ili autafute uso wa Bwana. Lakini Nehemia alitenda haya ili aombe toba, rehema kwa Mungu kwa yale makosa waliyemkosa Mungu mpaka yote haya yanatokea. Kwa maana Mungu alisema, mkinikosea mimi nitawaacha mikononi mwa mataifa ili mpigwe, ili mnirudie mimi. Kwa yote haya Nehemia aliomba rehema na toba kwa Mungu, akafunga na kuomba. Ndipo mfalme wakati anapeleka kunywesha katika meza ya mfalme, mfalme akauona uso wa Nehemia una huzuni, akasema, mbona Nehemia una huzuni moyoni mwako kama siku zote hauko hivyo? Nehemia akasema, nitakuweje na furaha kama mji wa baba zangu huu katika hali ya ukiwa umebomolewa? Akasema, nini haja ya moyo wako? Na baada ya maombi sasa, Mungu akasikia maombi ya Nehemia. Mfalme anamuuliza Nehemia, nini haja ya moyo wako? Akasema, nataka niende nikaujenge mji wa baba zangu, na hiyo safari itakuwa lini? Lakini haya yote Mungu alimjibu Nehemia kwa sababu alimlilia Mungu, alimwomba toba Mungu, akadumisha. Mungu akajibu sawasawa na kila alichokiomba Nehemia. Kwa hiyo wana wa Mungu, siku zote maombi Mungu, ukiomba sawasawa na neno, Mungu anajibu. Ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu anatenda. Unaona, Mungu akatenda sawasawa na maombi alivyomwomba Nehemia. Mungu akampa Nehemia kibali, kupata kibali kwa mfalme. Nehemia akasikilizwa, akapewa haja ya moyo wake aende, akapewa na wasaidizi, akapewa na usafiri, akapewa na barua ya kwenda kule Yerusalemu. Kwa hiyo wana wa Mungu, siku zote Mungu ukitaka umpendeze Mungu, anza kwa toba, anza kwa maombi, anza kwa kufunga, ili Mungu alizie kile ulichokusudia. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe hayo, tukae katika mapenzi ya Mungu, tutamwona Mungu atatupigania katika maisha yetu, kwa maana kama alimpigania Nehemia, na sisi atatushika mkono. Barikiweni kwa neema yake Kristo.